Nimecheka hii live ya leo kiboko. Anyway, salamu alaikum everyone, habari zenu? Jamani, mi nakuja kwenye point kwanza kuhusu hao ambao wameenda kukutana na padri. Hao ambao wameenda kukutana na padri, sana sana kimechowapeleka kule ni kwa ajili ya Padri Kitima. Wameenda kumshtakia Padri Kitima kwamba wamshushe cheo alichonacho. Padri Kitima ndiye anayesababisha Tanzania haielewani na serikali. Umeona, ndiye analeta, yani analeta taharuki kwenye serikali. Mi nashindwa kuelewa kwa kweli, sijui nani anayeshauri hii serikali hawa matapeli wauaji, sielewi ni nani, kwa sababu vitu wanavyovifanya, hata kama ni mtu yule ambaye ni jamani, yani hata yule kichaa, kama una simu ulikuwa unaangalia vitu vinavyoendelea, au kama unaangalia tu kwa macho, hakuna mtu asiyeona mambo yanayoendelea katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa watu wanavyoenda kwa padri, wanaenda kule kwa ajili ya kwenda kushtaki kwamba huku kuna Padri Kitima ambaye amesababisha taharuki nchini. Yani ni mambo ya aibu sana. Alafu nawaambie kabla hawajafanya kitu huwa hawafiki, yani hawaangaliagi mbele wanakokwenda, kwamba hayo yote ambayo yanayofanyika yapo yanaonekana. Ukiangalia kanisa za hizi za wenzetu wana mahospitali, wana mashule, wana kila kitu. Sasa kwa mfano tarehe 29, 30 na 31 walipeleka watu waliopigwa risasi pale kwenye mahospitali, kwenye hospitali zao. Polisi walivyokuwa naenda pale, anawaambia kwamba msiwatibu watu pale, kuna kamera kila kona, kuanzia nje, muda wa kuingia ndani, za ndani kwenye sehemu za kutibiwa, kuna kamera kila kona. Kwa hiyo polisi wako kila kona, yani wana evidence zote, na sio evidence hizo tu. Ukiangalia nchini kwetu ambapo matukio yaliyotokea jamani ni makubwa sana. Sasa unapoenda kumwambia nani papa ambaye hayuko Tanzania, ambaye ameona kila mtu ameona yanayoendelea Tanzania, unaenda kumwambia kwamba Padri Kitima mumshushe cheo, kwa sababu Padri Kitima kama mnavyojua amekuwa anafuatiliwa sana katika nchi yetu, kafuatiliwa kila kona, wanataka kumuua, lakini wamemshindwa. Wapo walikuwa wanamfuatilia fuatilia, wamekufa kufa tu, kwa hajui hata amekufa vipi. Kwa hiyo sasa baada ya hapo kuona mmemshindwa, wameona hapa cha kufanya, yani ambavyo sio akili zao sielewi, tufanyeje? Twende kwa papa tukamuombe wajenge au watengeneze. Wamesema pala, I don't know, mimi sio Mkatoliki, wameambiwa si wajenge nini Tanzania, na hiyo yote kuomba wajenge hiyo nini, wameomba kujengea Tanzania kwamba ndo wanaweza kupata chance ya kupata kuwaua hawa sasa Wakatoliki hawa. Papa amewapa tu jibu kwamba na atalifanyia kazi hilo la kujenga nani Tanzania. Na papa sio yule mjinga wao, amesoma, lazima asikize upande mwingine. Ndio maana anasema hata kama mtu umeenda mahakamani ama polisi, huwezi kwenda tu polisi kumshtaki mtu kwamba umesema da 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 da, wakaenda kumkamata akamfunga. Lazima na yeye akamatwe, asikilizwe na yeye upande wake, kwamba upande wake je, unasemaje? Inawezekana unaweza ukasema tu ukawa unajiongelea wewe tu kwa kujitetea, upande wa pili ukaenda kusikiza, kumbe kajua kwamba wewe ulienda mwanzo ndio una tatizo. Hicho ni kitu ambacho naweza nikaongelea kuhusu walioenda kupiga picha na papa. Lakini pia kitu kingine ambacho naweza nikaja nikawaambia Watanganyika, nafikiri sisi tumeshaingia tarehe ngapi sasa hivi Japani? Let me check kama tarehe 1 imeshafika. Oh, anyway, 31, sorry. Tumeshafika tarehe 31. Mwezi huu ama mwezi ujao, mwanzoni, mwezi wa pili mwanzoni, kuna wabunge wanatoka Ulaya wanakuja Tanzania. Hao wabunge wanaokuja ni wameshalipwa. Mnakumbuka kuna huyu waziri wa mambo ya nje ameendaenda Ulaya Ulaya, akakutana kutana na wabunge, anaenda kujikomba komba kama alivyosema ndugu yetu hapo. Ameenda kukutana kutana kule, wamepewa pewa mahela, na hela zinapitia wapi? Kwenye ubalozi, kila ubalozi ambazo ziko Tanzania, ambazo za Tanzania ambazo ziko nchi za nje. Kwa hiyo akitaka kuhonga vitu, hela zinatumwa ubalozini. Kwa hiyo wale ambao hawataki kwenda yani hawataki kutumiwa hela moja kwa moja kwenye akaunti zao, ina maana wanapewa moja kwa moja mkononi. Unaweza kutaja kwamba okay, mimi nataka tukutanie sehemu fulani, changu nipewe, Anampa watu wanasepa. Ndivyo alivyofanya. Hawa wabunge niliongeleaga tena, nafikiri sio kwenye live hii. Wabunge watakaoingia Tanzania hao wanakuja kwa ajili ya kumtaka kumtetea Samia kwenye bunge za Ulaya, kwenye mambo yake ya ICC. Kama mnavyojua Samia mambo yake ya kwenda mpaka kwenye AC, nani ICC na ai yote kuendeleza nchi zingine kujua mambo yanayoendelea Tanzania yalianzia kwenye mabunge ya Ulaya. Umeona? Kwa hiyo Abdul hataki mama yake kuona kwamba anafinyangwa au anafungwa, yani hilo hataki kuliona, na ni kitu ambacho kimewapa sana pressure. Kwa hiyo hawa wabunge watakaoingia Tanzania huenda wakaingia kificho bila waandishi wa habari kujua, kwa sababu wanakuja kuongelea hayo mambo hapa Tanzania. Kama akija kione, kama atakuja, kama wataonekana na vyombo vya habari, ndio hivyo watajifanya kwamba wanakuja kutembelea bunge, kutembelea na mbuga za wanyama na kila kitu. Hawa wabunge wameshalipwa hela nyingi sana, hela nyingi sana, mabilioni, billions of money wameshalipwa. Ina maana unapokuja tu huku anakuja kuongea na Abduli na mama yake. Kama mnavyojua mama yake hawezi kusafiri. Huyu muuaji huyu Samia hawezi kusafiri kwa sasa hivi. Kwa hiyo anakuja kuongelea Tanzania, lakini wao kule wanaga kwamba anakuja kuangalia bunge la Tanzania linafanyaje na kila kitu. Kwa hiyo anakuja kuchukua mambo kuwajazwa ujinga, wakienda Ulaya ndio watakuwa wanaanza kuongelea sasa, oh, Samia hana tatizo, tumeenda Tanzania, tumeangalia, tumejidhihirisha, yani wamejidhihirisha something like that, lakini hakuna chochote, ni utapeli mtupu. Ila sisi kama ambao tunafuatilia kuhusu Tanganyika, tuna ma evidence kama yote, tuna vitu vingi kama vingi tu. Tunawasubiri sana hao wabunge wakifika, mmoja mwingine, tusijue akaunti zao, watakwisha, watakwisha vibaya. Maana hizo akaunti zao tutaziunganisha tu, ni kuwapa za uso, kuwapa makavu, na ICC tutawaunganisha na wao, kwa sababu kitu watakachokuwa nafanya ni kinyume. Watakuwa naenda bungeni kutaka kuongelea bunge za Ulaya wamuongelee Samia vizuri, na wakati kabisa Samia ameua na anahitaji kuchukuliwa hatua kali, anyongwe yeye na familia zake. Huko niweze kusema nimepamaliza hapo. Na kuja sehemu nyingine, mnaweza mkaona kwa mfano kama sasa hivi kitu ambacho kinakuja sasa hivi kwa Samia ni kwamba Samia anapewa akili na nani? Na Museveni. Hilo mlijue kwa sasa hivi. Museveni ndio mtu ambao ana bondi sana naye. Museveni amempa mawazo Samia sehemu zote za muhimu aweke Wazanzibari kama hataki kutoka madarakani, ajaze watu wake ambao ni Wazanzibari kama anavyofanya sasa hivi. Nafikiri mnaweza mkaona kuna watu mbalimbali wameandika sehemu mbalimbali ameweka Wazanzibari, sehemu zote za muhimu ameweka Wazanzibari. Wabara huku ni kuuawa, ni kubamazwa, ni kushushwa vyeo. Yaani Mzanzibari atakuwa awe wa kwanza, wa pili Mzanzibari, wa tatu ndio awe Mbara, yani hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho nimeshangaa sana, ningeomba kama jeshi limelala sana. Samia hataki kutoka madarakani na Abduli hataki kabisa kutoka huko Ikulu. Yaani hawataki watoto wa Samia, wamesema wenyewe kama miaka 5 ikiisha unataka tena kukaa miaka mingine mitano, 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 mitano tena, mitano, mitano, mitano tena. Wanataka kwamba kuangalia kama alivyofanya ana ni Museveni. Na ndio maana sasa hivi mambo yani ya kuua sio shida zao. Mambo ya kubamaza watu sio shida zao. Wanachosubiri tu ni ICC ikipita. Hilo lipite, yani hilo ndio wanachokitaka sana sana. ICC ikipita aonekane kama hana kosa. Ndio maana mnaona wanajitahidi sana kufukua makaburi, kwenda kuchoma wao watoto, kuwachoma, kufanya vitu gani. Mimi juzi juzi tarehe 25 ambapo walienda kufukua ile halaiki Walifukua, wamefukia watoto wale kwenye shimo moja, shimo kubwa sana pale, wakafukia pote. Nikapewa ile video ile, nikapata video ile, nikapost. Wakatoka pale Bagamoyo. Bagamoyo siku ile ile sehemu alikozika wale watoto, walichokifanya wametengeneza makaburi. Wametengeneza makaburi, yani juu watoto wako chini, lakini wametengeneza makaburi kwamba ionekane ni sehemu ambapo watu wanazika tu, sehemu ya kawaida. Na kuna watu ambao wameshawaandaa baadhi wa UVCCM wametengeneza tarehe za uongo watoto wao kuzaliwa, wengine wamezao, wamefanya nini, yani onekane yale makaburi ni ya kwao.
Sasa zile mimi kupata nani, kupata zile information zote, kila kitu nikaweka hewani. Ndio maana siku ile ambayo tarehe 25 nilivyopost kwenye page yangu ile ile tarehe 25, kwa sababu tunapishana sana masaa. Kwa mfano kama mimi sasa hivi ni saa 8 usiku, nafikiri Dar es Salaam ni saa 2 kama sikosei na 48, sijui nchi zingine ni saa ngapi. Nilivyoposti mimi kwenye peji yangu, walivyoamka, walichokifanya waliziba Bagamoyo. Kuna njia nyingi sana tu waliziba, wakasema oh, kuna walisemaje kwamba kuna daraja linatengenezwa, kwa hiyo gari sasa hivi hazitakiwi kupita upande huu, zinatakiwa zizunguke za huku ziende kule. Hakuna chochote, ni vile nilivyoposti pale nikasema ukweli, satellite yangu iliwapata, iliwaona na nimeposti kwenye peji yangu, ndo siku hiyo hiyo wakazima njia, wakaziba njia zote za Bagamoyo, baadhi ya njia waliziba. Kwa hiyo ilikuwa ni muda wa kuzunguka, watu wanazunguka kule wa kule. Sema kuna watu ambao wanakuwa hawawezi kufuatilia sana kwenye peji yangu, sometimes naweka private, sometimes public, kwa sababu wanafanya utaratibu ifungiwe. Anyway, nitafika huko kote. Kwa hiyo ambacho naweza nikasema tu ni kwamba wanafanya kila njia yoyote kwa ajili ya kuficha ushahidi, na kama mnavyojua pia madokta wameuawa wengi tu, kwa sababu madokta walio tarehe 29, 30 na 31, na aliyeshikilia hiyo njia kuua watu ni Mchengerwa. Kama unajua Mchengerwa ni mkwe wa Samia Kikwete, Samia Suluhu ndio alikuwa kwenye process hiyo ya kuua madokta, kuwafuatilia na nini. Excuse me. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanganyika, ndio maana niliomba sana hao watu ambao wanajitokeza kwenda kutoa ushahidi, hilo niliongelea, msijaribu kwenda kutoa ushahidi. Walioenda kutoa ushahidi wote, jamani, anaanza kufuatiliwa mtu mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Tungeomba familia za watu walioenda kutoa ushahidi, jamani, sio kwamba msitokeze hadharani, lakini mtoe information kwa watu, mtoe information kwa mimi DM ama kwa Sami, kwa Maria Saruj ama kwa Nuruvaz ama kwa pasta au kwa mtu yote hapa, kwa huyu Patrick ama kwa mtu yote mnaona ni wa muhimu, mwe mnatoa information zenu kwa watu wenu waliotoa information, watapotezwa, watauliwa vibaya, na hiyo ndio kabisa iliyopo. Walishindwa kuwapata kwa sababu gani? Ndio maana wakatengeneza kwamba waanze kuwatafuta watu ambao walipatwa matatizo watoe ushahidi. Sasa fikiria, Samia anapoteza ushahidi. Oh my God, sorry guys. Samia anapoteza ushahidi wote, anaupoteza, halafu wanawaomba kwamba wenye ushahidi mjitokeze. Yaani hapo msishituke, na kati mnajua kabisa ushahidi unapotezwa, wanapoteza kwa pesa nyingi sana, wanajaribu kwa kila njia. Umeona? Kwa mfano kama sasa hivi pia wanatafuta mtu wa kuweza kusimamia kwenye kesi ya Samia, atakayemsimamia wanataka umpe mgodi wote wa dhahabu. Yaani atakayemsimamia Samia kwenye ICC atapewa mgodi wa dhahabu, atakabidhiwa wote kabisa, maisha yake kwamba huwa hapo atapewa. Sasa unaona hizi njia zote wanazozitumia kwamba wanajaribu kuficha vitu vyote hivyo, halafu watu wanajitokeza kwamba mimi jamani, nilikuwa na mtoto wangu, ama mimi ilikuwa hivi ama hivi na hivi na hivi, ilikuwa hivi na hivi, jamani, wanamalizwa. Ndio maana tukasema ambaye ana information na bado ana video zozote zile, wanaweza kuja kwenye madm zetu au kwa DM yoyote ya mtu ambaye anaona kwamba huyu ni mtu anaweza kuweka information zake vizuri kuliko kwenda kwa hao ambao wanasema kwamba ni tume ya uchunguzi. Ile sio tume ya uchunguzi, ile ni tume ya wauaji. Yaani wale ni wauaji kabisa. Unakotoa kitu, kwa mfano madokta hospitali zingine wajue watu wengine walienda kutibiwa hospitali ipi. Ndio maana kuna kijana mmoja alisema kwamba kuna hospitali ambayo nimeenda kutibiwa, wakamuuliza hospitali gani, wakaitaja mara mbili mbili, kwa sababu madokta wengi wameuawa, na ukishataja ile ukawapa information, wanataka wanaenda kwenye ile hospitali wanauliza dokta waliokuwepo hapa na manesi tarehe 29, 30 na 31 ni madokta ni wakina nani? Wakishapata wale madokta kwanza wanamalizwa, wale madokta wanauliwa kabisa, wanamalizwa. Madokta kisha maliza sasa, watamalizana na wewe yule ulienda kutoa information sasa pale. Umeshanielewa? Ndio maana tusema Tanzania jamani, mwe makini, msio mnakuwa hivyo. Serikali ni ya wauaji tu.
Lakini 9, 10 kama nimevyosema pia, Samia hataki kutoka madarakani. Wakina Abduli wataki kule Ikulu, yani wameshaona kila kitu. Ndio maana mnavyoona kwamba kila sekta sasa hivi, kila sekta yote wamewekwa Wazanzibari. Na kama mnavyojua pia polisi tuseme asilimia nusu wako upande wa Samia. Sisi usalama wa taifa, usalama wa taifa tuseme karibia wote wako upande wa Samia, lakini wanajeshi tu ni wachache sana ambao wako upande wa Samia, na hicho ndio kinachovutana futana sana hicho. Umeona? Kwa mfano mkiangalia kuna yule kijana ambao tumekuwa tukimposti anaitwa Sumai. Sumai alikuwepo katika wauaji wale na alikuwa anafyatulia watu sana risasi na video yake tumeposti. Umeona? Na yule Sumai anakaa kwa Abduli Mikocheni. Kwa sababu yule ndio mtu ambao anageuzana yeye na Abdul. Yule anakaa Mikocheni. Na yule ni usalama wa taifa, ni tisi. Na usalama wa taifa alipelekwa na nani? Alipelekwa na Abduli. Kwa hiyo ndio maana nasema watu ni kuwa sana makini, makini, makini sana. Na huyo kijana huyo Sumai anapendwa na yani tuseme wote, si Salim nani, si Samia ni roho yake, si Kikwete ni roho yake. Ukienda si huyu Paul Makonda, si Chalamila, yani tuseme hawa wote. Umeshanielewa? Na yule kwenye kikosi kule cha kupigana watu wa tarehe 29, 30, 31 alikuwa amekaa kama vile yeye ndo, yani yeye ndiye alikuwa kama kiongozi kwamba tunahitaji kuua tu, hakuna kitu chochote. Ndio maana alikuwa anafyatua fyatua kama hawana akili nzuri. Umeona? Na ndio maana wanamshika matakoni, yani muda wote yuko na kina Abdul 24 hours. Na ni roho ya Abdul. Lakini pia ambacho naweza nikaambia pia Watanzania, tusiwe na uoga uoga huu wa kupigania taifa yetu. Kwa mfano, mnaweza mkaona kabisa. Mnaweza mkaona kabisa. Sasa hivi vitengo vyote vyote vyote, sehemu zote za muhimu, sehemu zote jamani, wamewekwa ni Wazanzibari. Wazanzibari, Wazanzibari. Mnaweza mkajua kabisa hii nchi inauzwa, yaani imeshashikwa. Fikiria Wazanzibari wako milioni, si milioni 2 tu, naona hata wafiki milioni 2 Wazanzibari. Watanganyika tuko milioni 60 na kitu, milioni 60 na kitu. Sasa milioni 60 na kitu, Wazanzibari wanatushikaje kiasi chote hiki? Hicho ndicho ambacho nashindwa kuelewa kuhusu wanajeshi. Jeshi la Watanganyika, jamani, mnafanya kazi gani? Eh? Hata nyie kusema polisi. Yaani unajua Samia, nashindwa kuelewa. Samia ni mtu mmoja tu anaweza kumfuata pale pale Ikulu. Yupo Dodoma hapo. Wanamfuata pale Ikulu, wanambamaza vibaya. Wanamchukua Abduli, wanambamaza vibaya. Wanachukua watu ambao wamejiwekeza, si wanu watoto wake, si vitu gani hivi, vyote ni kufunga na kunyongelea mbali. Yaani katika watu wa kutaka kunyongwa, Samia anatakiwa kunyongwa hadharani kwa mauaji aliyoyafanya. Na mambo yanayozidi kufanyika hivi ni vitu vya ajabu. Wewe umefanya hivyo na bado Watanganyika, unajua Tanganyika wananyimwa kazi na bado wanauliwa. Eh? Alikuwa Zanzibar, karudi juzi, amekaa Zanzibar wiki nzima. Mnaweza mkaona wiki nzima sometimes, kwa sababu ndio Ulaya yake sasa hivi. Zamani alikuwa kidogo Ulaya, kidogo Asia, kidogo yuko huku, kidogo Japani, kidogo Marekani, kidogo yani Tanzania alikuwa anapona kituo cha polisi. Si ni rais amejichagua? Alikuwa anaona ah, kwani vipi? Sasa hivi wamempiga chini, wataki hata kumsikia. Sasa wataki hata kumsikia, sasa hivi mguu imemtoka kama vile ndururu. Ni kukimbilia Zanzibar tu, ndo Ulaya wake sasa hivi. Anakuambia Tanganyika, huku Tanganyika hataki kukaa sana, kila asili zake zinavuja. Lecho Dangwa kila kitu anakitoa mitandaoni na wanatafuta mnoko ni nani. Nimeshawaambia jamani, mimi na satellite. Mkitaka kunini tafuteni satellite zangu zilipo mziponde ponde. Maana tu hiyo ya juzi ile ambayo nimeposta tarehe 25 nimeposta mefoenda kufukua watu na walikuwa nafukia watu pale kwenye ile shimo kubwa, wamepama watu wa polisi kibao, askari kibao, wamepigwa, wamebamazwa mpaka sasa hivi wamewekwa ndani, wamepigwa sana, wako wanakung'utwa vibaya kwa ajili yetu. Wameletea mimi information kwa sababu wote wao walikuwepo katika ile sehemu ya kufukua fukua watu. Sasa kama kwa nini mfukue fukue watu? Kwa nini msikubaliane tu na moja eh? Tuna satellite, hata mwende wapi au wote mmewakamata, bado information zenu zote zote Samia ninazo. Yani hata uende wapi, nimeshakwambia Samia kabisa, hata uingie kaburini, yani hata uende wapi, information zako ndaendeleza kuzitoa kama kawaida. Yani hakuna sema kuweza kujificha. Kwa mfano kama hivyo umetoka Zanzibar juzi, sasa utasema kwamba nani kamwambia alichukua nani za nani Zanzibar juzi. Juzi usiku umetoka Zanzibar. Nao wakina Abduli, sio wakina nani, wakina nani wote hao. Hao wakina Sumai wote walikuwa Zanzibar. Na umekaa karibia wiki nzima Zanzibar. Na kusubiri tu satellite yangu inasoma vitu vinavyoendelea sasa hapo Tanganyika, ndio nitavileta kama vilivyo. Maana hata chumba ulichokuwa unalala hapo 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 Dodoma ulikihama kwamba Lecho nakuaje, huenda Lecho umo umo chumbani. Sio hicho chumba tulichokihama ndugu yangu, niko hapo kwenye hicho chumba ulichokihama kingine. Huo ndio ukweli kabisa, ni information zako zote nitazileta tu kama zilivyo. Lakini tu ujiandae Samia, kama nilivyosema, nalirudia tena, Watanganyika watakula pilau. Huhitaji kuishi duniani kama ulivyoua Watanganyika. Na hizo takataka zote ulizoziweka kwenye nani, ulivyowaweka Wazanzibari, si umeweka huku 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 huku. Unaondoka wewe na wao wataondoka mmoja baada ya mwingine, kama unavyoua watu. Kwa mfano kama sasa hivi Nchimbi, Nchimbi umemwekea sumu wewe na Kikwete, sumu inayomuua taratibu. Umemwekea Nchimbi kabla hajaenda kufungua nini, hajaenda kufungua lile jengo la airport. Siku ile alikuwa yuko amelazwa pale Mzena, alienda pale Mzena na alikuwa amelazwa VIP pale Mzena. Ndio maana anasema pale Mzena au watu wa nani wa serikalini, msiende kulazwa pale Mzena, ule ni mtandao, ni hospitali ya mtandao. Mzena pamoja na Muhimbili pamoja na hospitali ya Kikwete, msijaribu. Lakini hata mkimalizana tu haina shida, lakini lazima niwasanue, lazima tuongee kitu kijulikane. Ile ni hospitali ya mtandao na ndio maana mtu yoyote anakofika pale, kiongozi yoyote yule, tayari juu amepiga simu, jamani, vipi huyu tumalize changu ngapi mnanipa chako tunakupa wewe, mwache siku mbili, mwache siku tatu. Nchimbi amewekewa sumu ya kumaliza taratibu taratibu. Nchimbi nimekuwa nikimsanua muda mrefu. Nchimbi kwa sababu gani Nchimbi anauliwa? Sababu ni ndio maana nawaambia muwe makini wa Tanganyika. Kitu kinachosababisha Nchimbi anauliwa ni ile ile tu ya kwamba amepata zile information za Watanganyika wangapi waliouawa katika maandamano. Kama mnavyojua, Jenista majina ya Watanganyika waliouawa idadi alipeleka akakuta Samia hayupo. Ile barua alitakiwa pewe Samia peke yake, yaani akabidhiwe Samia alivyokuwa anataka yeye. Lakini Samia alivyokuta ana kazi nyingi, yule Jenista yule aliyeuawa, yule mbunge wao CCM Mavi, alivyokuta Samia hayupo, yuko busy na kazi, akampa Nchimbi, akaona kwamba hii ni nani, ni kitego kimoja, nikimpa Nchimbi kuna tatizo gani? Ile Samia ilimchefua huyu mtu hahitaji kuishi. Kwanza wote ni Wakristo, hao wanataka kunizunguka na ameshapata taarifa, sijui anataka kuuawa na kina Nchimbi ili Nchimbi awe rais. Yeye mawazo yake alimjia vile kwa vile yeye alimuua nani? Alimuua Magufuli. Kama kila mtu anajua, hakuna mtu asiyelijua hilo. Akajua kwamba huyu anataka kuniua ili awe rais na huyu Jenista mwenyewe atakuwa na cheo kikubwa sana, huenda akapewa makamu wa rais ama nini sijui. Akamaliza yule dada. Hicho ndio kinachosababisha sana huyu dada watu ataki kuuawa. Maneno yangu ndo hayo, lakini tu Watanganyika jamani, ni kuwa makini sana. Hii sio serikali jamani. Nafikiri hakuna mtu watu anaona, hakuna mtu yote asiyeona kinachoendelea katika serikali ya sasa hivi waliojiweka. Hakuna mtu yote asiyeona, na hakuna mtu yote ambaye hatafurahi Samia siku amedondoka chini. Hakuna Mtanganyika mwenye akili timamu ambaye hatafurahi. Kufurahi kutakuwa pale pale kwamba kifo ni nini? Kifo ni kifo, kama alivyosema vifo ni vifo. Watanganyika wamekufa, anakuja tu kuongea ongea, anasema kwamba kwani mlisema nini? Mlitaka tusitumie nguvu nyingi. Jamani, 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 maandamano ufanye kama vita. Yaani wewe huyo Museveni akakupa akili kwa sababu umebeba mimba yake. Samia umejiachia ukabeba mimba ya huyo Museveni. Museveni kukudanganyisha kwamba inabidi Watanganyika uwaue. Umekuja kuua ndugu zetu. Leo anaugulia. Leo anatafuta msaada nywi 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 nywi, msaada hapati. Sasa hivi kama alivyosema huyu kaka yetu hapa kwamba sasa hivi wanaoangalia ni Wachina. Wachina na Waafrika wapi na wapi? Hey, ngozi anakuona kama ngozi ya nyana huko kwamba soko yuko hapa kudadeki gorila.
Samia anaonekana kama gorila. Kwanza tukisema ukweli, Samia anafanana na gorila kabisa. Yeye na gorila ni pacha kabisa, twin. Yaani bora hata sisi hata tufanane, lakini Samia hapana, yule mtu ni gorila kabisa. Yaani tuseme ni gorila, maana gorila ni nini? Gorila ni gorila ama ni sokwe mtu. Sorry. Gorila ni sokwe mtu jamani. Ndio hivyo. Habari ndio hiyo. Sasa nimeweza kusema tu kwamba waache tabia zao. Na nimpe tu warning, nimpe warning nani huyo Abduli. Abduli, acha mambo ya kufira watoto wa watu. Sorry ni jamani. Ila sometimes tunaingizia. Aache tabia hizo. Aache tabia hizo, atakuja kujikuta mtandaoni. Atakuja kujikuta mtandaoni siku moja. Sehemu zote anazoenda zote, mahotelini, si wapi wapi, anaenda kufanya vitu vya kipumbavu na wakina Mafele, atakuja kujikuta mtandaoni. Lakini la mwisho nakuja ili mambo ya Polepole. Nitawajia kitu cha mwisho cha Polepole. Jamani, Polepole yupo na hizi movement zote ambazo nilikuwa naziongea zipo. Naongea hivyo kwa sababu gani? Nataka nitoe siri moja hapa ambayo hata wao wenyewe wataisikia hapa, ni first time naliongelea hapa. Siku Polepole anatolewa Mikocheni. Anatolewa Mikocheni. Jamani, naweza nikawaambia kabisa straight away. Polepole ametolewa Mikocheni, anapelekwa wapi? Gongo la Mboto. Nilikuwa ninaona live. Live kama video inavyoonwa live. I wish sana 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 sana. Yani I wish kwamba yani ningetokea kitu kwamba niseme ni kwa sababu walikuwepo hii nini fanya fujo, yani hii nini hawa wanajeshi gani hawa?
FFU.
Ehe, walikuwa ni 56. Polepole peke yake. Ngojeni niwaambie ukweli, walikuwa ni 56. Wamempeleka mpaka wapi? Gongo la Mboto. Nyumba pale Gongo la Mboto wamemfikisha, wameondoka. Walioko wamebakia pale walikuwa ni 40 na kitu, 43 waliobaki kwenye ile nyumba kumlinda Polepole. Kwa nini Polepole analindwa sana? Wanamjua kaka yao Tino, nafikiri mnamjua Tino, amesha hapa kuvamia popote alipo Polepole. Na wao pia kitu kingine wanaogopa Polepole kupotezwa, Polepole asije kauliwa au asije kupata tatizo. Polepole yule ni nini? Alikuwa ni balozi wao. Nchi nyingi zinaangalia na linafuatiliwa hicho. Na kitu kingine ambacho wanaogopa sana Polepole ni kwamba ICC wakija kuunganisha kesi ya Polepole wameisha. Kwa hiyo ambacho sisi tumepigilia ni kwamba kesi ya Polepole inaunganishwa na ICC kwa ajili ya kumsaidia Polepole. Na ndio maana siku ambayo Polepole ametolewa Mikocheni B pale kwa nyumba ya Mafele akapelekwa Gongo la Mboto na mapolisi. Baada ya siku mbili amekaa pale akapelekwa Morogoro. Sasa kuna watu wanakuja pale, oh, Polepole bwana ameshauliwa. Au wanaosema jamani, hapo ni UVCCM. Na wanasema hivyo kwa sababu gani? Ili tuanze, yani Watanganyika waanze kuhamia huko. Wakishahamia huko Watanganyika wote, Polepole anaweza kumalizwa. Kwa sababu silitaanza kuongelekwa. Lakini ambacho naweza nikaongeleka kabisa 1,000, 2,000, Polepole ametolewa pale, amefika mpaka amefika, wameondoka. Yani sijui niongee vipi, lakini hawezi kusema ni kitu gani. Mimi naweza kusema tu namshukuru Mwenyezi Mungu kuona hicho. Lakini kuna watu wanaweza kuja kusema kwamba Lecho ni nani? Mimi ni mtu tu wa kawaida. Ni mtu tu wa kawaida, sijasoma la saba. Tena la saba lenyewe jamani, la saba nimelimaliza kimbinde mbinde tu kwa sababu nilikuwa sipendi kusoma kabisa. Lakini Mwenyezi Mungu kanipa akili yangu ya ziada. Sijasoma lakini akili yangu haiwezi kuifananisha na Samia. Never. Yaani Samia hawezi kunikatch. Na siwezi kumia hata niwe kiongozi, siwezi kuongoza wananchi hivi, kuwaua na kuwatesa na kuwabamanza hivi. Lazima uwe na akili, ufungue viwanda na utengeneze nchi ikae vizuri. Anyway, Polepole nije kwa Polepole. Polepole alipelekwa Morogoro kwa sababu gani? Walikuwa wanakuja wakaguzi kutoka nchi Afrika. No, kutoka nchi nani East Africa, sorry, East Africa. Walikuwa wako Tanzania kwa ajili ya kukagua magereza, kukagua na polisi. Na hiyo sio kwamba Tanzania tu, wanaendaga sehemu mbalimbali, wanazunguka. Siku nyingine wanaweza kwenda Kenya, Uganda, Rwanda, wanaweza Kongo, nini nini hivyo. Umeona, walikuwepo pale wanakagua sehemu zote hizo.
Kwa hiyo Polepole kwa vile alikuwa anawekwa kule kule, darling stop, jamani mnisamee, mnaona. Kwa hiyo ndio maana akamtoa akawa amempeleka kwa Mafele. Kwa Mafele akaona kwamba inawezekana hapa itani nini itanijia, so na Lecho nilikuwa nimeshaliongelea sana kama Polepole yuko pale kwa Mafele. Nilikuwa nimeshaliongelea sana kwa sababu pale kwa Mafele kulikuwa na ulinzi sana wa kutosha, ulinzi mkubwa sana. Na watu wengi sana Mikocheni B pale walikuwa wanajiuliza hapa kuna kitu gani? Mbona ulinzi ni mkubwa sana kwenye ile nyumba? Kwa nini ulinzi mkubwa sana? Ndio nikawasanua jamani, pale ni nyumba 201. Hapo ni kwa Mafele na Polepole yuko hapo. Ikajulikana kwamba watu kuja kukagua, huenda wanaweza kujaribu tuende kwa nani, kwa Mafele itakuwaje? Wakija hapa kwangu wakimkuta Polepole itakuwaje? Tumeisha. Ndio Polepole kuhamishwa mpaka Gongo la Mboto, Gongo la Mboto Morogoro. Morogoro alipelekwa Morogoro kwa muda, kwa sababu alipelekwa Morogoro kwa muda. Walipokuja wale wamekagua, walimaliza kukagua, wanaenda Arusha. Kutoka Arusha tena wanaenda kule kwa Polepole kukagua. Nilitaja siku ambapo Polepole anarudishwa Dar es Salaam, lakini siku ambapo nimetaja tarehe na nini, ile iliwachefua sana kina Mafele. Walikamatwa baadhi ya watu, walikamatwa baadhi ya watu, wamepigwa, wamebamazwa, wamewekwa huko kwamba mnyie ndio mmepelekea Lecho information. Umeona, wamekamatwa wangu wakapigwa sana, wamepigwa vibaya sana baadhi ya mapolisi na watu ambao sio mapolisi. Kwa ajili yangu watu wanateswa sana, kusema ukweli, wanapigwa, wanateswa sana. Ndio maana nasema jamani, mzidi kulikamata vizuri. Polepole amepelekwa nani Kidatu pale Morogoro, kwa sababu ndio penyewe alikuwa anaenda kukagua, kwa sababu alikuwa ni kambi la jeshi, no kambi la, na kambi ya polisi. Wamemtoa pale, tarehe ambayo nilitaja ilikuwa ni tarehe 10. Mafela alibadilisha, walibadilisha siku ya kwenda kumchukua nani Polepole. Polepole wameenda kumchukua Mafele peke yake na mabodyguard zake wanne na dereva. Umeona, amebadilisha, aliondoka saa 5 asubuhi, no saa 5 ya usiku akafika Morogoro, wakatoka Morogoro saa 9 ya usiku kurudi Dar. Na mpaka sasa hivi ninavyoongea, Polepole yuko Kigamboni kwenye kambi ya jeshi, ndio yupo nani Polepole, na yuko kwenye nyumba namba 4 kwa chini, amewekwa nani underground kwa chini. Sasa watasema iye ni nyumba amejua vipi na amewekaje na nani underground, yuko pale. Nasema ukweli. Huo ndio hicho ndio kitu ambacho naweza nikasema. Naweza nikasema tu Watanganyika, msio mnapenda kukurupuka kurupuka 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 kwamba Polepole hivi Polepole vile Polepole hivi, kwa nini anahamishwa? Kwa nini anahamishwa? Anahamishwa Polepole kwa kutokana na nini? Wanajua, wanamjua Tino. Tino ana jeshi kubwa, mnajua ni mwanajeshi wa mwanajeshi wa nini sijui, mnajua kabisa ni mwanajeshi yule. Kwa hiyo yeye anawalia tu doria, anawalia doria Wa NATO, ni mwanajeshi wa NATO.
Mwanajeshi wa NATO.
Sasa basi wanajua kabisa Polepole akikaa sehemu moja, yule akijua mazingira, akienda pale wameisha. Lazima wanakuwa wanamhamishahamisha sehemu hii, anakaa kwa muda, wanamtoa tena, wanamhamisha huku kwa muda, wanatoa tena, wanamhamishahamisha, yani wanamhamishahamisha hamisha hamisha hivyo. Huo ndio ukweli kabisa, yani ambao upingiki. Nasema hivyo kwa sababu najua ni 200% na kitu ambacho nakijua ndio hicho. Kwa hiyo Watanzania wenzangu ndio hivyo, lakini tu niwaombe tu Watanzania, tutapanga muda wa maandamano. Hatukatazwi maandamano na pasi na panya yoyote, na maandamano tungeanza sasa hivi kabla ICC haijaja. Hapo palikuwa ni patamu, kwa sababu sasa hivi wanaogopa, wanaogopa, wanaogopa vibaya sana. Yaani Samia roho yote inayomchomoka ni ICC. Yaani roho yote inamchomokea hapo. Kwa hiyo maandamano tungetakiwa tufanye utaratibu. Nitaongea na watu wengine wengine behind ili tuje tujadili maandamano yanatoka lini, lakini hatutaki kuchukua kwa ni maandamano itachukua siku 5. Tunaongea leo, tunajua kama kesho kutwa mtu ndogo wake, jamani, maandamano yanafanyika. Na Watanganyika ni kutoka ndani, ni hashtag hashtag, mwenye kubeba panga, lungu, mwenye kubeba mapumu, mwenye kubeba mapunye, chochote utakachoona kiko mbele yako beba. Hakuna kusema kwamba tunakutania kwa Gwajima, tunakutania wapi? Gwajima mwenyewe yule anafuatiliwa masaa 24.
Lecho, tufanye yale ya surprise, yani ya kushtukiza.
Ya kama walivyofanya Irani.
Yaani maandamano miaka yote ni ya kushtukiza, asikwambie mtu.
Haya ya kujipanga, tunawapa nafasi.
Ndio, ndio kabisa, 200%. Maandamano miaka yote, yani sehemu yote ukiangalia nchi zote huwaga wasemi kwamba jamani, mwezi wa 6 tarehe fulani siku fulani tutaanzia kwa Gwajima, tutaenda kwa Mwamposa, Mwamposa naye msenge baridi yule, tutaenda huku, si tutaenda huku. Jamani, hayawagi hivyo, hapana. Maandamano mna kwamba ni kesho tunatoka, kesho kutwa jamani, tunatoka ndani. Haya mwenye Kariakoo mwenye fata nyuma, mtakaye kutana naye fata nyuma, mwenye kukuta kwa mwenyekiti. Kwa nini? Na kwa sasa hivi ndugu zanguni, nyie mnakaa karibia na mapolisi, tulishaongea pia, mnakaa karibia na wanapolisi, mnakaa karibia na mwanajeshi, mnakaa karibia na viongozi na madiwani na watu wa CCM. Anzeni kwa bamanda huko huko mlipo, sio mpaka msubiri siku ya uchaguzi, siku ya maandamano. Hapana, anzeni kwa bamanza huko huko. Kama ni mtoto wake, anzeni kumamaza watoto ili wajue uchungu wa mwana, wajue mzazi anaanza mtoto anafuata wazazi. Hicho ndio kitu ambacho naweza nikasema tumeshawachoka hawa watu. Jamani, nimemaliza. Samanini kwa waste your time. Mi nimemaliza, nawapendeni sana, lakini Watanzania muamke, msiwe yoyo. Thank you very much.
Jamani, na mimi nawaaga Bwana Patrice Lumumba P P P PFD Kasavubu na Sesha Edward. Jamani, baadaye tena nakuja kupiga nondo baadaye.